Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Istiqama Swahili TV, tuendelea na mwendelezo wa darasa zetu hizi katika chaneli yenu hii mnayoipenda zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala apokee madarasa yetu haya na muweze kupokea uzuri. Anasema Allah mtukufu, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kitabu hiki cha Qur'ani la raiba fihi, hakuna shaka yoyote ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kamilifu kwa wacha Mungu. Utatazama wewe kama Muislamu unafikiria kupata mwongozo wako wapi? Una jambo gani linalokupa tabu na linalokupa shaka? Basi jawabu yake unaambiwa dhalika alkitab. Kama una tatizo, kama una jambo haliko sawa, basi rejea katika Qur'ani tukufu, utapata yakini yake. Maana yake tunapata unwani katika aya hii mambo mawili muhimu, kwamba Qur'ani ni kitabu kisichokuwa na shaka na Qur'ani ni muongozo kwa watu wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni lazima kila muumini katika maisha yake, popote ambapo anataka utulivu wa nafsi yake kwa jambo ambalo analiona halina mwelekeo sahihi katika maisha, hajui afanye nini ama analitilia dosari na kadhalika, Qur'ani ipo, la raiba. Kwa sababu neno la raiba, hakuna shaka, kwa uslubu kama huu, kwa mfumo huu uliokuja, maanake hakuna shaka ya aina yoyote. Wanaosoma lugha ya Kiarabu wanafahamu kazi ya la nafia lil jinsi. Maanake kila namna ya shaka unayojua wewe ndani ya Qur'ani hakuna. Maanake Qur'ani ni yakini tupu. Unataka yakini ya jambo lolote, nenda ndani ya Qur'ani utapata yakini yake. Kwa hiyo Muislamu unayo bahati sana kuwa na kitabu hiki. Muislamu unayo fursa kubwa sana katika dunia hii kutofautiana na wengineo kwa kuwa na kitabu hiki. Wengine wana vitabu vyao, ndani yake kuna taharifu, masi taharifu, kuna taharifu, kuna mapinduzi, utengenezaji, ugeuzaji wa mambo mbalimbali, haki batil, batil haki. Wewe una Qur'ani ambayo la raiba fihi. Muislamu unapata tabu la dunia hii. Nini ambacho wewe kinakushinda? Nenda ndani ya Qur'ani, la raiba, ni yaqini tupu ndani yake. Kama ndani yake ni yaqini tupu, maana yake wewe Muislamu unaambiwa hivi, hutakiwi Muislamu kuwa mtu mwenye tabu. Hutakiwi Muislamu kuwa mtu usiyejua nini ufanye kwa kila jambo. Jambo lolote utakuta umepewa mwongozo wake ndani ya kitabu hiki. Neema kubwa watu hawaifahamu. Wangapi Qur'ani wanaichukua na kuifuatilia? Wangapi Qur'ani wameifanya kuwa dira? Manake utakuta hata mtu ambaye kasoma amefika marhala nzuri pengine ya elimu, lakini anavyoishi anajikuta katika mashaka makubwa, na huyo ana Qur'ani. Mtu anajikuta anachukuliwa na mambo ya upotovu, anachukuliwa na mambo ya anasa, inakuja nini fikra za ajabu ajabu zinamchukua, ana Qur'ani. Sasa huyu Muislamu vipi? Hebu tazama waqi ya Waislamu wanavyoishi. Waislamu wanaishi na Qur'ani yao tofauti. Waislamu leo inatokea mathalani, imetokea hapa janga la corona. Janga la corona, Waislamu wanashindwa wafanye vipi? Wanakuja kupangiwa taratibu na watu wengine kwamba bwana, ikija corona kwa maradhi haya yanaambukiza, fanyeni hivi na lakini Qur'ani wangerejea vipi? Imeelekeza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'ani hii, wangepata dawa wafanye vipi? Waislamu wanalia ufakiri. Qur'ani inaambia fanyeni kazi. Muislamu analia ukafiri, analia ufakiri, umaskini. Muislamu analia ujinga. Qur'ani inaambia soma. Yani kila sehemu ambako wewe unaona ilikuwa wewe upate tabu, Qur'ani imekuwekea wepesi, mwongozo. Subhanallah. Nani ambaye hahitaji mwongozo? Njia yoyote itakayopita bila mwongozo lazima upotee. Man madha fi tariqi la dalila lahu wala maalima dhalla wanqata, anasema Abu Muslim Bahlani. Mtu yoyote anayepita njia ambayo la dalila, haina kiongozi wa kuongoza na kuelekeza, wala hakuna zile isharat, dhalla wanqata, atapotea na atashindwa kuendelea na safari yake. Lakini sisi tunaye kiongozi Qur'an ambaye ni huda, imesifika kuwa ndiyo mwongozo. Kwa hivyo lazima sisi Waislamu, inaonekana maisha yetu yatakuwa ni tofauti na maisha ya watu wengine. Tuna kitabu kisichokuwa na shaka na tuna kitabu ambacho ni mwongozo. Wapi Waislamu tunapotea? Waislamu tunapotezwa na nini? Turejee ndani ya Qur'an. Usia wangu na wito wangu wa leo ni kutaka kila Muislamu arejee ndani ya Qur'an. La raiba fihi hudan lilmuttaqin.
Hakuna shaka yoyote ndani yake, na ndani yake kuna mwongozo au na ni mwongozo kwa wacha Mungu. Kwa hiyo lazima sisi tunao kitabu ambacho ni mwongozo, kitabu ambacho ni kikamilifu, ambacho hakina shaka. Tunatakiwa kuwa sahihi. Rejea ndani ya Qur'ani, utaweza kusalimika, utapata kitu ambacho ni safi, kitu ambacho kinaongoza, kitu ambacho ni salama zaidi. Shukran wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.